A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahabatihi al-ghurri al-mayamin wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin wa ba'd. Ndugu zangu mliohudhuria ndani ya nyumba ya Allah Subhanahu wa Ta'ala tukufu katika moja ya masiku matukufu na moja ya miezi mitukufu, mashekhe zangu na wote tuliohudhuria, ni kuamkieni maamkizi ya Kiislamu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tuko mbele yenu, hawa mashekhe wameniwakilisha tu kwamba wamenituma kazi ya kufungua jambo hili na kuzungumza katika aya hizi za mwanzo zitakazofungua darasa letu hili ambalo kama shekhe wetu alivyoeleza mzee wetu huyu kwamba jambo hili litaendelea katika muda wa mwezi mzima. Nimekubali kubeba mizigo hiyo na utumwa huo kwa sababu natekeleza amri ya waheshimiwa hawa na waheshimiwa ninyi. Basi kufanya kazi ya waheshimiwa kama ninyi ni kuzuri zaidi inshallah. Allah tuwafikishe. Na kwa sababu ni ufunguzi tu, lakini kuna mambo muhimu kidogo tuyaseme. Aya zimesomwa ni kuanzia aya namba 45 mpaka aya namba 50. Itakuwa tuzifasiri, lakini naamini huko mwanzo wakati sura hii Suratul Hijr iliposomwa hapo ilipoishia mpaka kufika hapa, nadhani watu walielezwa, lakini sidhani kwamba wote walikuwepo wakati huo, yakielezwa machache katika sura hii. Na shekhe katika utangulizi wake ametuambia hapa kwamba Qur'ani na mambo mengi, mojawapo ni kuifahamu, na katika kuifahamu Qur'ani ndimo ndani yake yale mawaidha na maonyo na matakwa ya Qur'ani yanatuama katika nafsi ya mtu, halafu athari zake zinakuja kuonekana. Sasa ni vizuri wakati sisi tunaisikiliza hii Suratul Hijr, ni vyema tufahamu kidogo kuhusiana na Suratul Hijr, makusudio yake, maudhui yake, halafu tutazifasiri hizi aya ambazo tumetakiwa tuzifasiri katika somo hili la leo. Ndugu zangu katika iman, hii imeitwa ni Suratul Hijr. Kwa nini imeitwa Suratul Hijr? Ndani ya sura hii wametajwa hao watu wa Wadi al-Hijr. Wametajwa ndani ya sura hii watu ambao walipelekewa Mtume alayhi salatu wasalam kwa makosa ambayo walikuwa wanayafanya ili wawekwe sawasawa na warejeshwe katika utaratibu. Jangwa lao au eneo lao hilo Al-Hijr ndilo limebeba jina la sura yenyewe ikaitwa Surat Hijr. Ni Wadi Hijr. Hao watu ni Thamud na mtume wao ni Mtume Saleh alayhi salatu wassalam.
Wanafunzi wanaosoma talabatul ilmi ni vizuri kuandika aya ya 80 imeeleza wazi ndani ya sura hii, walaqad kadhaba ashabul hijri almursalin. Aya namba 80 ndio imeeleza hiyo ashabul hijri, hao watu hao waliwakadhibisha mitume wote, waliwakadhibisha mitume wote hao, ndio walikadhibisha mitume wote. Suratul Hijri ni sura imeteremshwa Makka, imeteremshwa Makka, na hii ni ijma. Wanazuoni wamenakili ijma zaidi ya mmoja kwamba sura hii ni sura imeteremshwa Makka, isipokuwa imesemekana aya moja tu ndiyo haikuteremshwa Makka, nayo ni aya namba 87, walaqad atainaka sab'an minal mathani wal Qur'anil azim. Sawa, wal Qur'anil azim. Hii aya wanasema kwamba imeteremshwa Madina hii, lakini sura yote hii ijmaa inasema kwamba imeteremshwa Makka. Lakini hii sura hivi inalenga kitu gani? Lengo lake wakati unasoma Suratul Hijr, nini kipi kinalengwa kwako wewe Muislamu uweze kufahamu? Wanatuambia wanawazuoni kwamba miongoni mwa makusudio na malengo mazima ya sura hii ni tathbitul mu'minin. Tathbitul mu'minin ni kuwapa waumini thabati. Thabati ni moja ya sifa na nguzo muhimu sana kwa muumini kuwa na thabati katika jambo lake. Sasa hii sura moja ya kazi zake ni maksudio yake ni tathbitu almu'minin. Kuna wanazuoni mmoja alijaribu kuzungumza maneno mazuri tu, ile nguzo na misingi mizuri ambayo Muislamu ni bora awe nayo. Akaja akasema misingi kama 10 aliitaja, mmojawapo ikiwa ni athabati. Alisema kwamba kuna msingi, nguzo muhimu, alfahamu. Muislamu lazima awe na nini? Awe na ufahamu, afahamu dini yake. Akasema baada ya kufahamu awe na al-ikhlas, awe na ikhlasi katika kujiandaa kutekeleza hayo ambayo yamo ndani ya dini yake aliyoyafahamu. Lakini wakasema haitoshi ikhlas, aje na al-amal, aanze kufanya nini? Kuyatendea kazi. Huyo bwana huyo anasema maneno hayo. Al-amal akasema hapana, inatakiwa al-jihadi, nyingine jihadi ipatikane, juhudi, lazima juhudi itoke vile vile. Akasema hii ni nguzo muhimu sana. Akasema juhudi at-tadhhiya, kwamba watu kujitoa muhanga katika dini yako, sio kujitoa muhanga kujifunga mabomu, hapana. Kujitoa muhanga kushughulika na mambo ya dini yako, kuhangaikia dini yako, mazuri ya dini yako kupenda yafike mbali na yafike watu na yatekelezwe. Hiyo tadhhiya akahitaji yule bwana. Akasema lakini pamoja na hivyo inatakiwa at-taa, nguzo nyingine akasema at-taa, taa ni muhimu sana. Sasa wewe unafanya juhudi, unajitoa muhanga katika jambo, halafu hauna taa kwa viongozi wetu kama hawa. Sasa itakuwa hatuendi namna hiyo. Lazima taa ipatikane kwa viongozi wetu ili twende sawa sawa. Baada ya taa huyo bwana akasema sasa athabati, nguzo ya athabati. Akaleta nguzo nyingine inaita tajarrudi, nyingine akaita al-ukhuwa, nyingine akaita athiqa. Hizi ni nguzo akazitaja yule bwana. Sasa ndani ya nguzo hiyo kuna athabati, kwamba athabati kuwa ni thabiti ni nguzo muhimu kweli kweli katika kumfanya Muislamu atulie na atulizane katika jambo lake. Sasa maksudio ya moja katika sura hii ni nini? Ni tathbit almu'minin, kuwapa thabati waumini. Ama maudhuat, maudhuu zilimo ndani ya sura hii nizitaje haraka haraka. Nizitaje haraka haraka ni kwamba katika maudhuu muhimu sana, ukisoma Hijr mwanzo mpaka mwisho, ukiangalia ndani ya aya utakuta kuna ishara ya kueleza ubora wa Qur'an na nafasi ya Qur'ani, na kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa ubora huo amechukua dhamana ya kuhifadhi Qur'ani mwenyewe Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Qur'ani. Dhamana kaichukua mwenyewe ya kuhifadhi Qur'ani. Na angalieni, someni aya, angalieni aya ya kwanza mpaka aya namba 9. Ukiangalia pale hii maudhuu unaipata. Na aya 9 ikamalizia inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafidhun. Unaona mwenyewe anafunga katika maudhui ya kwanza kwamba hifadhi ya Qur'ani ipo katika uwajibu wake yeye mwenyewe Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini vile vile Kuna maudhui nyingine imo ndani ya sura hii, ni kueleza baadhi ya dalili za kuonyesha upekee wa Allah Subhanahu wa Ta'ala na uwezo wake na neema zake ambazo ametupa sisi wanadamu katika ujumla. Hiyo angalia aya namba 14 mpaka aya namba 24. Ukisoma hapo maudhuu katika sura hizo, katika aya hizo zitakupa hiyo dalili za kuonyesha upekee wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini vile vile maudhui nyingine inapatikana ndani ya sura hii ni maelezo kuhusiana na kisa cha kuumbwa Nabiyullahi Adam alayhi salatu wassalam, lakini na taklifa ya malaika wamsujudie na wao kutekeleza amri ile, halafu na hawa na huyu Iblis kuja kukaidi amri ile na kuja kuhukumiwa ule ukafiri ambao anao nao utaupata. Angalia aya namba 28 mpaka aya namba 38. Maudhui nyingine kabla ya mwisho katika maudhui za sura hii ni kutajwa baadhi ya maeneo ya visa vya mitume. Kuna baadhi ya mitume visa vyao, mambo yao, taratibu zao na watu wao yametajwa ndani ya sehemu fulani katika sura hii. Mfano Nabiyullahi Ibrahim alayhi salatu wasalam, Nabiyullahi Lut, Nabiyullahi Shuaib, Nabiyullahi Saleh ambaye yeye hasa huyu ndio mwenye kaumu yake hao kau Thamud, naye ametajwa humu. Wote hawa ni alayhimu salatu wassalam, aya namba 51 mpaka aya namba 85. Lakini mwishoni kabisa maudhui ya sura hii ikaja na maudhui ya tasliyatun nabii sallama, kuja kumliwaza mtume sallallahu alaihi wasallama na kumthibitisha, watathbitihi, na kumthibitisha mtume mbele ya yale ambayo anakutana nayo mtume kwa watu wake. Mtume sallama alipata majanga makubwa, misukosuko mikubwa. Sasa aya inakuja humu, kuna maudhuu nzima ya ya kumthibitisha mtume atulie. Hao ni watoto wadogo tu hao, ni kwamba ushindi ni wake, wal aqibatu littaqwa au wal aqibatu lilmuttaqin. Kwa hiyo maudhui hii tunaipata humu, na hiyo ile aya walaqad atainaka sab'an min almathani wal Qur'an alazim. Kwa hiyo hii aya ambayo ni aya ya 87 inamtuliza mtume, unahangaika nini mtume? Usipate tabu, mambo yako ni mazuri tu, tunikupa mambo ambayo ni muhimu kweli kweli. Nadhani haya ni mambo kidogo tupate tuzungumze haraka haraka ili tupate nini ile kuona mambo gani ambayo ni mazuri yamo ndani ya hii suratu Al-Hijr. Sasa tuzitafsiri aya hizi ambayo ndio maudhui ya sulul maudhu. Allah subhanahu wa ta'ala anasema innal muttaqina fi jannatin wa uyun udkhuluha bisalamin aminin wa naza'na ma fi sudurihim min ghillin ikhwanan ala sururin mutaqabilin la yamassuhum fiha nasab wama hum minha bimukhrajin nabbi ibadi anni ana al-ghafurur rahim wa anna adhabi huwa al-adhabul alim. Hizi ndio aya tano ambazo shekhe wetu ametusomea kwa sauti nzuri ambayo imetuliza uwepo wetu sisi hapa. Allah anasema subhanahu wa ta'ala, innal muttaqin, hakika wacha Mungu. Innal muttaqin, hakika wacha Mungu. Hawa wacha Mungu ni wale watu ambao waliomcha Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini jambo hili au neno hili halitakiwi libakie kama kutajwa wacha Mungu, wacha Mungu. Hapana, wacha Mungu ni matendo. Ucha Mungu unapatikana bimtithali ma amara Allahu bihi, yani kwa kutekeleza yale aliyoamrisha Allah subhanahu wa ta'ala, wajtinabi manaha, na vile vile kujiepusha na yale alionya Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ndio ita maana nini? Ndio maana ya almuttaqun. Sawa? Kwa hiyo innal muttaqin, hawa watu almuttaqin hawa ni watu gani? Ni watu ambao wako tayari kutekeleza amri na wako tayari kuacha makatazo. Sasa jipime wewe mwenyewe, je, ninaingia hapo? Balil insanu ala nafsihi basira. Sawa, utaona mimi je, naachaacha tu Je, ninafanya tu au na yote yanaenda kwa pamoja, ya kuacha na yaacha na ya kufanya nafanya? Hao ndio almuttaqin. Sasa watu wenye sifa hizo, anasema Allah Subhanahu wa Ta'ala, fi jannati wa uyun. Hao watu wa sifa hiyo ndio watakaoingia katika basatini, katika mabustani wa uyun. Uyuni ni ile mito inayotiririka, mito inayotembea, mito inayochirizika, inapita, inafurahi. Mito inafurahisha. Mto ukiuangalia, ardhi ya kijani, ardhi ya kijani, alafu mto unapita pale, huwa kuangalia tu una ladha. Sasa Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuonyesha ladha hii kwamba itawafika watu ambao ni almuttaqun, wacha Mungu. Wataingia katika mabustani, katika mapepo. Pamoja na mapepo hayo lazima yapambwe, yatakuwa kuna anharun jaria, mito inayotembea. Lakini wakati wanapoingia, si kama wanaingia tu wanaonyeshwa mlango ule afu wanaingia. Hapana. Angalia Qur'ani na ladha yake ya Qur'ani na ladha ya balagha kubwa ya maneno ya Qur'ani. Allah wanaambiwa udkhulu, wanaambiwa nini? Udkhuluha bisalamin aminin, udkhuluha bisalamin aminin. Masikio nayo yanapewa ladha yake. Unapoingia peponi utaona ile pepo yako, utaiona, sawa? Lakini kuona Allah Subhanahu wa Ta'ala anapenda na viungo vingine navyo vishiriki katika kuielewa ladha. Sikio linapenda sana kusikia, kwa hiyo unaambiwa udkhuluha bisalamin aminin, ina masikio nayo yasikie, ha, kwa ndio tunaingia sasa. Maana angepelekwa pelekwa tu masikio, lakini yenyewe anasikia kwamba sasa ndio tunaingia sasa pale ndani. Kwa hiyo Allah anasema wataambiwa ingieni, tena ingieni bisalamin aminin, kwa sababu mtu unapokuwa katika tatizo alafu ikatokea ukafunguliwa ile neema, unaweza ukakurupuka mtu, unaweza ukawa una wasiwasi, hivi kweli mimi nimeambiwa niingie kule au vipi? Hapana, unaambiwa ingia bisalamin, kwa amani, tena aminin, hali ya kuwa mmeaminika, mmesalimika, hamna shaka aina yote. Kwa hiyo ni baraka kubwa sana ya matumizi ya maneno ndani ya Qur'an, na hii ni jambo ambalo sisi tumeiga. Anakuja mgeni mheshimiwa pale, unampokea, unamwambia tafadhali, unamwambia tayari umeshamuonesha ishara kuingia, lakini utamwambia karibu, kaa hapo, fanya hivi, ili na yeye apate kujisikia utulivu zaidi, kwa sababu amesikia kwa yule aliyomkaribisha maneno yake. Sasa Allah anatuambia udkhuluha bisalamin aminin, ingieni kwa amani katika mapepo, mmesalimika na kila ubaya na kila adhabu. Aya inayofuatia anasema Allah Subhanahu wa Ta'ala, wanaza'na ma fi sudurihim min ghillin ikhwanan ala sururin mutaqabilin, kwa maana kwamba hawa watu hawa wanapoingia mle ndani, na asili ya pepo ni furaha ya moja kwa moja. Ndani ya pepo hakuna chochote kile ambacho kitamkwaza mtu hata katika punje. Yaani kila kinachomfika mtu au anachokiona anachokihisi ni kitu ambacho kama kimefurahisha. Na ndio maana anasema wanazana ma fi sudurihim min ghillin, tutaondosha nini? Yale yaliyomo katika nyoyo zao, min ghillin. Ghillin ni hiqdin, ghilli ni adawa, mifundo itaondolewa. Kwa sababu kama tungeingia peponi mle ndani, na Allah atujalie miongoni mwa watu watakaoingia mule, halafu tunaingia mle lakini bado kuna yani unakumbuka ndio nimeingia mimi, lakini jamaa yule sawa na yeye kaja huku, lakini alinikosea yule, bado wewe umeingia na yeye kaingia. Lakini Allah kama asingeondoa ile tabia ya kiwanadamu, basi tungeingia nayo mle. Sasa ungeingia nayo mle ungepata tabu wewe, kwa sababu ndiyo nawe umo na raha unazipata, lakini kuna mtu ambaye naye ameingia mle, na baada ya kuingia mle wewe una mfundo naye, wewe ungepata tabu sana kuona huyu kwa nini asitolewe huyu. Sasa hiyo tu wewe kusema kwa nini asitolewe unapata tabu, na peponi haitakiwi tabu. Imeeleweka vizuri? Ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala akaja akaondosha mifundo, akaondosha na uadui na chuki ya aina yoyote ile ambayo imo ndani ya nyoyo za wanadamu. Wanazana ma fi sudurihim, na tukaondosha vilivyomo ndani ya nyoyo zao, min ghillin, miongoni mwa mifundo, miongoni mwa hasadi, miongoni mwa adawa, ili watu hao yaishuna fil janna, waishi ndani ya pepo, ikhwanan, katika udugu.
Sawa, anasema kwamba ikhwanan ala sururin mutakabilin, ili waishi hali ya kuwa ni ndugu, wamekaa katika makochi, vitanda vikubwa vizuri vizuri. Tena wanapoishi hapa ni mutakabilin. Ladha ya mutakabilin ni ile kuangalia, kutazamana. Na wameiga watu wa kileo katika diplomasia zao, wakiwa watu waheshimiwa pale ambao wanaona hawa wanafanana na zile daraja zile, basi hata meza zao uzifanya nini? Uzifanya duara lile, ili wote wakae pale, kila mmoja ahisi kwamba amepewa heshima yake. Sasa ndani ya pepo watu wote wanapewa heshima zao, kwa inakuwa ni ikhwanan ala sururin mutakabilin, ni ndugu wamekaa katika vitanda asira, vitanda vizuri vizuri, mutakabilina, wanatazamana. Sasa hii kutazamana tu hapa ni kwamba ladha, unamwangalia mwenzio uso wake umefurahi, wewe uso wako umefurahi, na yeye anakuona, na wote mnapata neema. Kwa hiyo hii ni heshima ya hali ya juu ambayo tunaipata ndani ya Qur'an. Tunaelezwa hali itakayokuwepo huko katika akhira. Lakini pamoja na hivyo furaha zimezungumzwa, bado Allah Subhanahu wa Ta'ala anakuja kukataa jambo ambalo halitakiwi kuwepo. Anasema hivi, la yamassuhum fiha nasabun, la yamassuhum fiha nasabun, hawapatwi, haiwapati humo ndani ya pepo nasabun. Nasabun fa'ilu Sheikh ataka lugha za Ghazali. Haya bwana, na mimi nasema lugha moja tu, nasabun inakuwa ni fa'ilu Ni fa'il nani?
Fa'il, naam. Fa'il yamassuhum na dhamiri ni mafuulu bihi muqaddam.
Ni faili ya nani? Masum, sawa, ndio faili yake. Haya basi, kidogo shaka alitaja mambo haya kidogo, basi shaka hali yupo hapa ni anachangamsha kidogo. La yamassuhum, watu hawa hawapatwi fiha naswabun, sawa. Na hiyo tabu hiyo tabu haiwapati watu mle. Maana yake aya ya nyuma imeeleza ile ladha. Sasa kama kuna ladha zile mpaka ile mifundo au sababu za tabu zimefanya nini? Zimeondoshwa katika nini? Katika vifua vyako. Hiyo tabu inatoka wapi sasa hiyo? Sasa Allah anaitia nafi, anaikataza kwamba haitapatikana, na watu hao watakuwa salama salimini, na wala hatapatwa na hao, hiyo tabu haitawapata watu hao. Na akasema wama hum minha bimukhrajin, na watu hao hawata minha, kutokana hiyo pepo, kutoka katika pepo hiyo hawatatolewa, bimukhrajin, hawatatolewa ndani ya pepo hiyo. Maana yake ni kwamba ni ushahidi kwamba watu watakuwa wamekaa vizuri kabisa, wamefurahi, hawatatoka milele abadan. Baada ya kuelezwa ladha ya kuingia peponi, nadhani ladha kama hizi tunavyozisoma halafu ndani ya mwezi wa Ramadhani kama huu, na huu ndio mwezi wa nini? Wa attaqwa, nadhani itatupa himma sasa ya kupambana kweli kweli, kama kana kwamba tunakufa jioni ya leo, ili tukiondoka hapa tukapate ladha namna hiyo. Mwishoni katika darasa letu la leo, aya mbili za mwisho, anasema Allah Subhanahu wa Ta'ala, nabbi ibadi anni ana al-ghafurur rahim, nabbi ibadi anni ana al-ghafurur rahim. Allah Subhanahu wa Ta'ala anamwambia mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akhbir ya Rasulullah, akhbir ayuha rasul, waeleze hao watu hao wasione tabu, wasione tabu, waeleze kuna jambo muhimu sana lipo, wanifahamu, labda hawajanifahamu vizuri, waeleze waja wangu mmenasibishwa, tunanasibishwa na yeye mwenyewe, tena kwa maneno yake yeye mwenyewe, ibadi, watumwa zangu, waja wangu, watu wangu. Waeleze ya Muhammad, ya watu wangu, anni, kwamba mimi ana al-ghafurur rahim, mimi ndio ninasamehe sana na mimi ndio mwenye huruma sana. Sasa tunataka nini tena ndugu zangu? Yaani maana yake kama tulikuwa na shaka shaka la mambo yamekupata mabaya umeyafanya, bado Allah Subhanahu wa Ta'ala anataka Mtume sallallahu atuambie wazi kabisa kwamba tusiwe na hofu hiyo. Yeye mwenye jambo lake, yeye tunayemkosea, yeye tuliyomfanyia maovu, yeye anasamehe na yeye ana huruma. Imeeleka vizuri? Kwa hiyo hii ni jambo muhimu kweli kweli kwamba Allah anasamehe, Allah ana huruma kwa wale watu ambao ni attaibuna. Maana yake tunafunguliwa mlango wa toba. Mlango wa toba upo madam hatujaondoka duniani, toba ipo. Na anasema Allah Subhanahu wa Ta'ala, pamoja na hivyo tusije tukabweteka, anasema wa anna adhabi huwa al-adhabu al-alim, lakini waeleze vile vile wajue kwamba adhabu yangu ni adhabu iliyokuwa ni chungu kweli kweli.
Kwamba tujue, na hii hapa ndio wanazuoni wanatuambia kwamba Muislamu anatakiwa aruke na mbawa ngapi? Mbawa mbili. Muislamu anatakiwa aruke na mbawa ngapi? Na mbawa mbili. Janahani, mbawa mbili. Ruka na ubawa wa arraja, wa matarajio, sawa? Na ruka na ubawa nini? Wa alkhawfu, wa hofu. Usijipa matarajio moja kwa moja, mimi mambo safi, mambo safi tu. Hivi una hakika gani kama mambo safi? Wewe unakuwa una hakika labda na yale uliyoyafanya. Uhakika huo unaweza kuwa nao kwamba nimefanya hili, nimefanya hivi. Kama leo tuko hapa, sawa, tuko hapa, tumefanya jambo zuri hapa, lakini hatujui, je, hivi nia zetu zikoje? Hivi ikhlasi imo ndani ya nia zetu? Hivi Allah amekubali amali hii hapa? Hatujui. Sasa hii ni kwamba mtu usikae na matarajio ya moja kwa moja, usikae na matarajio ya moja kwa moja, lakini takiwa matarajio yako yawepo, lakini yasuhubiana nini na alkhawfu. Vile vile unakuwa na hofu vile vile, kwa sababu ile hofu nayo inasaidia. Kila mtu unapohofu, basi hofu inafanya nini? Inakusukuma. Una hofu nitachelewa safari, basi unafanya nini? Unakwenda mapema kama hofu unayo. Lakini kama hofu huna, haufanyi hivyo. Sasa Allah anatuambia kwamba, anamwambia mtume wake kwamba waeleze waja wangu kwamba mimi ninasamehe sana na mimi nina huruma sana kwa watu wanayetubu, lakini wakati huo adhabu yangu vile vile kwa mtu atakayekaidi ni adhabu iliyokuwa ni chungu sana. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, nadhani tutosheke na hilo. Ndilo ambalo mashekhe zangu hawa walinituma nije tufanye ufunguzi katika kuzieleza kwa mukhtasari kile ambacho Allah alionijalia kukiona, lakini nadhani kuna mengi sana nitakuwa sijayaona humu. Nadhani mashekhe bado wana nafasi kubwa sana insha Allah taala, ili kuliweka jambo likae zuri zaidi na faida ipatikane. Allah ndio muweza. Aqulu ma tasmaun, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Nimpe shekhe.
Shekhe hapo hapo.
Ngoja shekhe.